Nimeingia huko ndani na nimeona uchawi wanaoufanya. Kwa kweli, kwa zamani ule ni uchawi, kwa sasa ni maendeleo ya teknolojia. Lakini kwa zamani, na tusingekuwa na ugunduzi, vifo vyote vile vilivyokufa tukirudi miaka 20, 30 nyuma, vyote vingekuwa watu wamerogwa. Vyote wangekuwa wamerogwa, wamepewa mashetani, wamefanywaje. Lakini kwa miaka hii tunajua huyo shetani kalala wapi na tuna mashine za kumtolea. So kwa hiyo, na wanaofanya hiyo kazi ni watoto wetu. Watoto wadogo wadogo nimewakuta huko ndani. Kuanzia viongozi wao, mkubwa wao ni profesa akifuatiwa na Profesa Janabi, lakini kwanza Profesa Mahalu, Profesa Janabi. Waliobakia huko ndani ni age za katikati na watoto wetu tuliowazaa wenyewe. Kuna mambo makubwa nimeona yanafanyika huko ndani. Sasa hivi Tanzania tunajisifu kwa kupunguza sana vifo vya watoto. Sasa hivi tuna watoto 7 nadhani kwa vizazi 1000 hai. Tuna watoto 7 ndio tunapoteza. Lakini huko nyuma kama isingekuwa ugunduzi wa matundu ya moyo wakiwa tumboni, matundu ya moyo wakizaliwa, wangepotea wengi zaidi. Kwa hiyo eneo hili la Jakaya Kikwete limetusaidia sana kupunguza vifo vya watoto, ambako kule nyuma tulikuwa tunazungumzia kwashiorkor, sijui tunazungumzia maradhi gani, lakini hatukuwa tukizungumzia wanaozaliwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo hongereni sana wafanyakazi wote kuanzia maprofesa mpaka wote supporting staff kwa kazi nzuri mnayoifanya humo ndani. Kama tulivyosikia, tangu taasisi hii imeanzishwa, jumla ya wagonjwa 5959 wamepata huduma za upasuaji au upasuaji wa moyo kwa kutumia tundu dogo, ambapo ni watu 11 tu wamepoteza maisha baada ya upasuaji, sawa na asilimia 0.2. Mwandishi mkongwe wa vitabu wa Marekani Bwana Elbert Hubbard aliwahi kusema, "One machine can do the work of 50 ordinary men, but no machine can do the work of one extraordinary man." So hii inaonyesha kuwa pamoja na mitambo iliyopo, kazi kubwa inafanywa na madaktari. Maana mitambo haifanyi kazi yenyewe, inaendeshwa na madaktari, inatumiwa na madaktari na wanaitumia ipasavyo. Uwepo wa mitambo hii, wasingeitumia ipasavyo, vifo vingeongezeka. Lakini kwa sababu tuna wataalamu waliofunzwa wakahitimu, wanatumia hiyo mitambo tunayonunua ipasavyo. Wakitoka hao, kuna wale ambao wanalaza wagonjwa, wanasimamisha mioyo. Ukisikia kusimamishwa moyo, unakufa kabla moyo haujasimama. Kwa kweli. Lakini tunaambiwa huko ndani watu wanasimamishwa moyo kwa masaa 4, masaa 6. Watu wanauchambua moyo. Na wakimaliza moyo unaamshwa tena, mtu anarudi kwenye uhai. This is a noble job. Kwa kweli ni kazi kubwa. Ni kazi ya, sijui niseme niipe sifa gani. Niipe sifa gani? Siwezi kukufuru kufika kwa Mungu, lakini ni kazi kubwa sana inayofanywa humo ndani. Lakini wafanyaji ni nani? Ni watoto wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi sina budi kuwapongeza na kuahidi kwamba fanyeni kazi. Changamoto nyingine mmenieleza kule ndani.
Unatazama MwanzaDigital.